walichokitengeneza katika ngao. Dhidi ya Yanga tumeona, lakini kilinitisha zaidi kwamba hawakutengeneza nafasi kama Simba ambayo tunaifahamu sisi. Unajua kuna wakati uweze ujue mlaumu nani. Lakini dhaifu kubwa la Simba lilikuwa msimu uliopita kwenye kuzuia. Yaani timu ilikuwa haina ushirikiano baina ya wa mbele na wa nyuma. Lakini kwenye ngao at least tumeona Simba ambayo yenye ushirikiano katika upande wa kuzuia. At least, yani mwanzo ilikuwa ubovu wao labda anaweza kafika labda mpaka asilimia 90. Lakini sasa hivi at least wana asilimia, yani udhaifu wao ni asilimia 40 mpaka 35. Maana yake wamepunguza gap kubwa sana la udhaifu wao katika baina ya kushambulia na kuzuia. Tatizo kubwa ambalo tuliona kwa Simba kwamba bado wanakosa kiunganishi. Yaani wanatoka nyuma vizuri. Sasa kutoka nyuma kwenda mbele, yani ndio eneo ambalo bado halijakaa vizuri zaidi. Kwa sababu game dhidi ya Yanga tumeona nafasi pekee ambayo walitengeneza ya maana, move kama move, kama timu kama timu, ile ya Kapombe kwa kipindi cha kwanza, na ambayo Diarra akafanya akasave. Lakini zilizobaki nyingi tu ni mistake za wapinzani ndio wao wapate hizo nafasi. Kwa hiyo ukiangalia tofauti na Simba ambayo iliyopita kwamba alikuwa anatengeneza nafasi nyingi na anafunga magoli mengi, isipokuwa alikuwa katika upande wa kuzuia. Sasa Simba hii wameweza kujiimarisha kwenye uzuiaji, lakini pia wana mapungufu kwenye ushambuliaji. Na ndio maana siyashangaa niliposikia wanataka kuongeza mshambuliaji mpya, kwa sababu ni kitu ambacho wamekiona. Mara nyingi manuva huwaga hayakuoneshagi juu ya madhaifu yako friend game, lakini mashindano huwa yanakuonesha timu yako ni yani imara kiasi gani. Kwa hiyo wameona kwamba timu yako kuna udhaifu sehemu la ushambuliaji. Kwa hiyo ni wapo sahihi kufanya chaguzi la strikers. Ni kitu ambacho takiwa kiboreshe sasa. Lakini muda mwingine unaweza ukasema kwamba labda striker zangu nilizochukua haziwezi kudumbukiza mpira golini, lakini striker, hakuna striker ambaye kama jini kusema labda anaweza akachukua mpira golini mpaka goli, hakunaga mpira huo. Lazima apate usaidizi kutoka kwa viungo katikati, mawinga pembeni, wamtengenezee nafasi nyingi ndio aweze kufanyaje? Funga. Mfano kama ule Mukwala ambao tunamlaumu katika mechi zote hizo, naweza kusema kapata nafasi clear ni mbili tu. Tena sio timu imetengeneza, ni mwenyewe ile ya Costi beki kaza kuulisha mpira kauwae mwenyewe. Ile ya Yanga yao kafanya mistake, sio timu kwamba inatengeneza nafasi inampa nafasi yeye ndo anashindwa kuzitumia. Kwa mpaka sasa hivi huwezi kumdoubt mtu kusema ni mbovu kutokana na kwamba bado timu haijamuonesha ubovu wake. Yaani timu haikumsaidia kumtengenezea nafasi mpaka tuamini kama ni mbovu. Kwa nafikiri ni fikra kubwa itakiwa Simba wakienda kwenye kiwanja chao cha mazoezi, kabla ya kufanya usajili wa striker kwanza wangefanya marekebisho ya timu namna gani inatengeneza nafasi, ili walionao kwanza waangalie ubovu wao kweli ni wabovu ama tu timu sisi tulikuwa tunashindwa kufika katika eneo la goli la mpinzani. Hili ndio jambo kubwa. Azam ukitazama pia kadhalika tumeona ambacho Azam walichokifanya. Kwa Simba, make huku Simba hatujamaliza bado. Simba anakuwa na shirikisho. Maana yake shirikisho kwa hicho ambacho tulichokiona, inahitajika mabadiliko makubwa ya haraka zaidi. Ya haraka zaidi ili kuweza kufanya vizuri. Kwa sababu wakienda hivi kama tulivyoona kwenye ngao hivi, timu haitengenezi nafasi sio nzuri, itawapa wakati mgumu kupata matokeo mazuri. Kwa sababu sasa hivi timu nyingi zimekuwa zinaona sehemu nyepesi ya kujenga historia ya mpira wa Afrika ni shirikisho. Kwa kila timu sasa hivi inakuja sasa hivi natamani aweke kumbukumbu kwenye shirikisho. Kwa hiyo kutakuwa na upinzani mkubwa ambao unahitaji timu yako hiyo imara zaidi, sio imara sehemu moja tu, imara kwenye kuzuia na imara kwenye kushambulia. Kwa naamini wakifanya marekebisho aliyozungumza, basi wanaweza wakafanya vizuri pia kwenye mashindano ya shirikisho, kwa sababu pia wana rekodi hiyo na wana historia hivyo na mashindano ya kimataifa. Sio timu nyonge Simba kwenye mashindano ya kimataifa. Yes. Azam kiangalia pre-season yao mpaka anakuja kuna nini, imenitia mashaka sehemu moja tu kwamba kila kwenye pre-season wamecheza mechi ngumu, wamepiga goli 4-1. Kwenye mashindano wamecheza mechi ngumu, wamepiga goli 4. Kuonyesha kwamba msimu huu Azam wana uimara, lakini wanatakiwa wafanyie kazi ili namna wanapokutana na mpinzani mgumu kuweza ku maintain sasa wasipate matokeo mabaya kama walivyopata kwenye pre-season dhidi ya Wydad na kwenye mashindano dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Unaweza ukasema kwamba sasa hii si nani, lakini hii ni ala mbaya. Timu lazima uiangalie kile ambacho anachoki approach kwenye pre-season, kwa sababu pre-season ndio inatoa mlolongo mzima wa season kwamba nini utafanya. Yaani japokuwa hautumii nguvu nyingine, inakuonyesha kwamba nini umekiandaa pre-season.
Alafu mashindano yanakuonyesha kwamba kile ulichokiandaa kipoje. Kwa hiyo kwenye kuandaa huku umekutana na timu kubwa imekufunga goli 4. Kwenye mashindano umekutana na timu kubwa imekufunga goli. Maana yake sasa mpaka sasa hivi dhaifu la kwanza tunaona kabisa dhaifu la kwanza la Azam FC ni bado hawajapata dawa ya kukabiliana na yani kwa msimu huu atakiwa atafute dawa kwa msimu huu sasa nazungumzia. Kabla msimu haujafika mbele atafute dawa ya kukabiliana na mpinzani mkubwa. Kwa sababu tumeona dhidi ya Wydad kwenye pre-season kala kamba 4 mkubwa huyo. Tumeona dhidi ya Yanga kwenye ngao kala kamba 4. Na anakwenda kwenye mashindano ya kimataifa. Mataifa mara nyingi kile anaipangwa naye ni bingwa, aidha ya bingwa nchi yake au kafanya vizuri kwenye nchi yake.
Sababu atacheza na APR Rwanda,
Ambaye ni bingwa huko Rwanda, si ndio?
hapo atamsubiri Pyramid.
Pyramid ambaye ni mshindi wa pili huko wapi? Misri. Kwa maana yake kwenye mashindano ya kimataifa unakutana na mtu aidha awe bingwa katika nchi yake ama kafanya vizuri katika ligi yake. Kwa maana yake atakuwa na mpira Afrika unajua hata duniani hii timu yenye bingwa lazima iwe na kariba ya kubwa, iwe timu kubwa. Na tukiangalia msimu wa Azam kwenye pre-season imekutana na timu kubwa imefunga goli 4. Kwenye mashindano imekutana na timu kubwa imefunga goli 4. Maana yake kwamba wanatakiwa watafute dawa ya haraka zaidi ya kutibu ugonjwa wao wa msimu huu dhidi ya kucheza na timu kubwa. Yaani haya matokeo waliopata dhidi ya Wydad na Yanga iwe funzo kwao, kwa sababu watakwenda kwenye mashindano watakutana na hao wakubwa pia. Kwa kabla haijatokea matokeo mabaya watashapata dawa kupitia haya matokeo yao hizi mechi mbili za Wydad dhidi ya Yanga pia.
Tumwangalie Faisal.